Mwijaku ameweza kumunfollow influencer mwenzake Baba Levo. Ni baada ya Baba Levo kuweza kumtaka Mwijaku aweze kuacha kuwachonganisha Fred Vunjabei na Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Baba Levo anasema acha kumchonganisha Fred. Fred ni mtu smart sana na anajua kwa sasa nini anapitia, sio mtu wa masifa masifa tena, sifa zilizomporomosha kiuchumi mpaka akaanza kuuza magari marejesho yanataka kumtoa nafsi, halafu wewe kichwa mviringo unataka kumwingiza kwenye vita na Lukuga. Ni maneno ya Baba Levo ambapo Baba Levo anasema ukweli ni kwamba Fredi hajamtuma kichwa mviringo, yani Mwijaku kuyaongea hayo. Ukweli ni kwamba kwa sasa Fredi hana hiyo nguvu ya kuvutana mashati na Lukuga ambaye ni Diamond Platnumz. Naamini itamtoa kwenye mchezo wa malengo yake yaliyojiwekea sawa kimaisha. Kumbukumbu zangu zinaonyesha ni mimi ndiye nilienda kumwombea msamaha kichwa mviringo kwa Fredi baada ya Fredi kumfungulia kesi kichwa mviringo baada ya kumkashifu na kumsingizia kwamba Fredi anafanya biashara haramu. Kwa mjibu wa Baba Levo alidai kwamba hayo yote aliweza kumwombea msamaha baada ya kipindi kile alivyoweza kumfungulia mashtaka kwa kudai kwamba anafanya biashara haramu. Lakini baada ya maneno haya ndipo ambapo Mwijaku naye akaja akamwunfollow akamblock Baba Levo, lakini baadaye akadai kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima upunguze watu wengine, kwa sababu watu wengine ambao ni machawa wanaweza kukuingiza kwenye mitego ili uweze usifanikiwe. Hivyo kwa kusema hayo akawa tayari ameshamblock Baba Levo, huku Baba Levo akidai kwamba nimempiga panapouma, ndio maana ndugu yenu kanishani block. Huku ni maneno ya Baba Levo ambaye aliweza kufunguka. Hili ni bifu ambalo lipo baina ya Diamond Platnumz na Fred Vunjabei. Ni nani mwenye pesa zaidi hapa Tanzania?